Kuna miradi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi, nayo ni miradi ya elimu, afya, umeme na maji. Nataka niwahakikishie tena kwamba tutakwenda kuitekeleza kama ilani ya uchaguzi inavyosema. Nyuma huko tulikuwa tunatekeleza miradi hiyo tukipata misaada mbalimbali kutoka kwa wahisani. Sasa hivi wahisani wamebadilika. Badala ya misaada wanakuja tufanye biashara, tugawane faida. Kwa hiyo faida tunayoipata na kodi tunayoikusanya ndiyo tunayofanya maendeleo ya wananchi. Ndugu zangu, katika bajeti iliyopita tuliweka tozo kwenye mambo ya fedha za mitandao. Haya yamepigiwa kelele sana. Nimesikia, nimekaa na wataalamu, tumepunguza 30% ya tozo hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba tozo zitaendelea kuwepo na sitaki kuwaficha, kwa sababu tozo zile miezi miwili tuliyoanza nayo tumekusanya kiasi mlichokisikia kama kwenye bilioni 60 na zile zimepelekwa kujenga vituo 220 vya afya. Hivyo tunajenga wenyewe, na ndiyo siasa yetu ya Tanzania. Tunajitegemea wenyewe ili kuweka nini mkono wale wafadhili wanaokuja na masharti wasiweze kutuingilia mambo yetu, na ndivyo tutaweza kufanya wenyewe. Sasa kama mnavyojua, Januari tuna wimbi kubwa la watoto wanataka madarasa kuingia sekondari, lakini pia watoto wapya wanaoingia la kwanza. Hakuna wa kutujengea, ni sisi wenyewe. Pesa tutakazozikusanya kwenye mwezi unaofuata wa 9 na wa 10, tunakwenda kujenga madarasa zaidi ya 500, kuanzia 500 kwenda mbele Tanzania nzima, ili watoto wetu wakute madarasa yapo tayari. Hayo tunayafanya wenyewe. Vivyo hivyo, mmesikia kilio cha shule upande huo, kama alivyosema sijui mheshimiwa mbunge au pesa hiyo ndiyo itakayokwenda hiyo kujenga hiyo shule. Sasa niwahakikishie kwamba shule iliyoomba hapa itakwenda kujengwa.
Acha kazi.